Ndugu zangu wanawake wa Kiislamu, hijabu ni utambulisho wako kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Usipojitambulisha kwa hijabu, maana yake unajitambulisha kwamba wewe si mwanamke wa Kiislamu, ni mwanamke wa dini nyingine. Mwanamke yote wa Kiislamu ametambulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vazi la hijabu. Na aya bila shaka zimesomwa na mimi nitazirudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nabii, ewe mtume, qul li azwajika wa banatik, waambie wake zako na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, washushe shungi zao, dhalika adna an yu'rafna, kwa sababu wakifanya hivyo watafahamika, watatambulika kwamba wao ni Waislamu. Fala yu'dhaina, na hawataudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahiman, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Kwa hiyo vazi la hijab ni identification, ni utambulisho kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Ukivaa hijabu kama ambavyo mmevaa sasa hivi, alhamdulillah, huo ni utambulisho wako kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu uliotii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hujavaa hijabu, ina maana umejitoa katika utambulisho wa Kiislamu. Sisemi kwamba umekuwa kafiri, la hasha, lakini nasema umejitoa katika utambulisho. Hutotambulishwa kwamba wewe ni Muislamu, hutofahamika kwamba wewe ni Muislamu. Umejivua mwenyewe katika utambulisho ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndugu zangu akina mama, vazi la hijab sio vazi la Kiarabu. Waarabu kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mavazi yao, na mpaka anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea kuwa na mavazi yao. Lakini hijabu ilivyokuja kufaradhishwa katika mji wa Madina, ndio wanawake wa Kiislamu wakaanza kuvaa hijabu hii tunayoifahamu hivi sasa. Lakini zama za kabla ya Waislamu, wanawake wa Kiislamu walikuwa wasiokuwa wa Kiarabu, wasiokuwa wa Kiislamu walikuwa wakitembea vichwa wazi, na utakuta mashairi mengi yaliyokuwa yakizungumzwa katika zama hizo yalikuwa yanawasifu wanawake na wingi wa nywele zao, yanawasifia wanawake na shingo zao zilizokuwa nyembamba. Ni kwa sababu walikuwa ndio wanavyovaa, yani shingo zao na nywele zao ndio zilikuwa ufahari wa kuwaonyesha watu. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kipindi cha Madina, ndio aya za hijabu zikashuka na wanawake wa Kiislamu wakaanza kujistiri. Kwa hiyo vazi la hijabu sio kweli kama ambavyo propaganda zinasema ni vazi la Kiarabu, la hasha, ni vazi la Kiislamu limeletwa kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu. Kwa ile propaganda inasema kwamba nyinyi mnavaa mavazi ya Kiarabu, hizo ni propaganda za kutaka kuchafua vazi hili la heshima na kutaka kukutoa wewe mwanamke wa Kiislamu usiyekuwa Mwarabu kuona kwamba hizi ni mila tu, sio za kwetu, ni mila za Kiarabu, sisi wa Afrika wapi na wapi na mahijabu. Sio kweli, hili ni vazi la mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu wa kina mama, vazi hili limefaradhishwa kwa mwanamke wa Kiislamu kwa sababu mwanamke wa Kiislamu ana thamani. Ana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ana thamani katika jamii. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa vazi hilo kwa ajili ya kulinda thamani yako. Sote tunaelewa ndugu zangu wa kina mama, wote wanaume walioko hapa, kwamba wanawake si kama wanaume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaisa dhakaru kal untha, haikuwa mwanamme ni kama mwanamke. Nyinyi wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na akawapa upendeleo maalum na akafanya ustadi mkubwa sana katika kuwaumba. Maumbile yenu yote ni fitna, na hii sio tu Waislamu wanazungumza, bali haya ndiyo maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu mwenye uwezo wa kuangalia na kutafiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kina mama kwamba alqawarir, alipokuwa anamwambia yule ambaye alikuwa anaendesha farasi na ndani yake amewabeba wanawake, akasema rifqan bilqawarir, fanya taratibu, umebeba vioo, umebeba vito vya thamani, waendeshe wanawake hawa kama wanavyoendesha vioo visije vikapasuka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha jinsi gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba wanawake kwa ustadi wa hali ya juu, tofauti na alivyotuumba sisi wanaume. Wanawake wameumbwa kwa ustadi wa hali ya juu, na ndio maana ndugu yangu, mama wa Kiislamu, binti yangu, dada yangu, mdogo wangu, unaona jinsi gani ambavyo mwanamke anavyojithamini mwili wake.
Leo kama una vijana wawili nyumbani, wa kike na wa kiume, ni nani ambaye anashinda muda mrefu sana kwenye kioo? Bila shaka majibu mnayo. Wanaoshinda kwenye vioo muda mrefu ni wanawake kuliko wanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajipenda, wanaelewa wao ni wazuri, wanafahamu kwamba miili yao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipa upendeleo. Wanaume hawakai muda mrefu kwenye vioo isipokuwa wachache, lakini wanawake wanakaa muda mrefu. Hatoki nyumbani kwake mpaka ahakikishe kila kitu kimekaa sawa. Hii ni dalili ya kuwa na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea. Walaisa dhakaru kal untha, na haikuwa hata siku moja mwanamme ni sawasawa na mwanamke. Ndugu zangu wakina mama, haya wanadamu wote wanakubaliana kwamba wanawake ni viumbe bora kimaumbile, wana hisia kubwa kuliko wanaume, wana akili za haraka kuliko wanaume, wana huruma kuliko wanaume, wanapendeza kuliko wanaume, wanatamanisha kuliko wanaume. Hakuna mtu anapinga hilo jambo. Haya ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Allah amewaumbia hivyo, na ndio maana Waislamu hata wasiokuwa Waislamu wanalielewa hilo. Leo hii duniani kote kuna mashindano yanaitwa mashindano ya ulimbwende, mashindano ya umisa ambayo ni haramu katika Uislamu, lakini huwezi kukuta kuna mashindano ya wanaume wanapita kuonyesha mazuri yao. Wana mazuri gani zaidi ya mamisuli iliyokomaa, mavifua makubwa makubwa, manywele yameota kila sehemu, lakini wanawake ndio wanapita mbele za watu kuonyesha uzuri wao, na watu wanakaa pale na mamiwani yao, na wazee majaji wanaanza kuhukumu, sijui kiuno kikoje, mgongo ukoje, nywele zikoje, shingo ikoje, anatembeaje, alafu anampa maksi. Hakuna mashindano ya uzuri ya wanaume kwa sababu hawana uzuri wa kuonyesha. Hii ni kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni maumbile jinsi yalivyo, bali mashindano yanafanywa kwa wanawake kwa sababu ni kweli kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea kwa kuwapa maumbile yaliyokuwa mazuri, maumbile ambayo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vile vile ni fitna. Ndugu zangu wakina mama, ushahidi mwingine ni kwamba kuna watu ambao wanapiga debe ya kutaka kuwavua hijabu zenu, si kwa sababu wanawapenda, ni kwa sababu wanaona mna thamani, wanataka wawatumie katika kuonyesha urembo wenu na kukuza biashara zao. Leo angalia matangazo ya biashara, ndugu zangu wakina mama, hawaweki wanaume. Biashara sijui ya kiwembe, ya kunyoa ndevu, anawekwa mwanamke. Mwanamke ana ndevu, eh? Mashine ya kunyolea ndevu mbele na picha ya mwanamke. Kwa nini asiweke mwanamume pale na mandevu yamekaa vibaya vibaya, lakini anawekwa mwanamke? Kwa nini? Kwa sababu anajua mtu akipita tu akiangalia picha ya mwanamke inamvutia. Sasa akienda kuiangalia anakwenda kununua kile kiwembe. Matangazo ya matrekta ya vilimo, anawekwa mwanamke pale na picha ya mwanamke kwenye trekta, tena yuko nusu uchi. Kuna uhusiano gani kati ya trekta na mwili wa mwanamke? Ni kwa sababu wewe unakuwa ni kivutio cha biashara, kwa sababu ya neema au urembo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, mjitambue, miili yenu ni ya thamani, uzuri wenu ni wa thamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia hijabu kwa ajili ya kulinda yale ambayo yapo ndani ya miili yenu, wasiwaone isipokuwa wale wanaostahiki kuyaona ambao ni waume zenu. Kuna siku nilikuwa kwenye kongamano, mwanamke mmoja katika wanawake wanaharakati akawa anatoa mada ya kuonyesha, anazungumzia confidence, kujiamini. Confidence ya mwanamke, anatakiwa ajiamini vipi? Bahati mbaya akaoanisha kati anachokizungumza na swala la hijab. Akasema mfano, kuna baadhi ya wanawake hawajiamini, wanavaa maushungi na nini, na swala la kutojiamini kwa wao baadhi ya wanawake ni kwa sababu wanaume wenyewe ndio hawajiamini, maanake wanashindwa kuvumilia wakiona wanawake wazuri, kwa hiyo wanajifunika, hawajiamini. Lakini mwanamke anayejiamini hajali maswala ya mavazi, usafi wake upo katika moyo wake. Jambo baya atalikataa, lakini yule ambaye hajiamini ndio anajifunika funika manguo mengi. Kusema kweli, uzalendo ulinishinda, na mimi nilikuwa na mada ya kuzungumza pale, na maneno niliyozungumza sidhani kama atarudia tena kuyasema. Bahati mbaya, wakati anazungumza hayo maneno, amevaa wigi lake, ana makucha yake ya dukani, na mimi nikazungumzia na mimi confidence hiyo hiyo, kujiamini.
Nikasema kuna watu wengine wamesoma, wamekwenda mpaka vyuo vikuu, wengine wana PhD, wana nafasi kubwa katika jamii, lakini hawajiamini. Wewe unakwenda kuvaa wigi, sawa, nywele za mwanamke alionyolewa huko India kwa sababu ya ibada zake. Hizo nywele zako za kipilipili kwa nini usizionyeshe kama unajiamini? Ukawaambia watu kwamba hizi ndio nywele zangu za Kiafrika. Lakini mtu kapiga wigi, humjui kwamba huyu ni Mwarabu, ni Msomali, ni Muhindi mweusi, hujui. Alafu anazungumzia confidence. Kusema kweli uzalendo ulinishinda na nilimpa vidonge vyake, sikumtaja kwa jina, lakini niliacha ajifahamu yeye mwenyewe. Mtu anavaa makucha ya kununua, anakwenda dukani ananunua makucha. Mtu anavaa makope ya kubandika, halafu leo anakuja kuwazungumzia watu kuhusu swala la kujiamini. Anajiamini nini? Elimu yako imekusaidia nini kama umeshindwa kujitambua kwamba wewe ni mwanamke wa Kiafrika, ngozi yako uliopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, nywele zako ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, kucha ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, halafu unazungumzia kujiamini na kuingilia katika imani na itikadi za watu wengine. Sasa wako wanaharakati ambao wanajaribu kuwapandikizia maneno kwamba unapovaa hijabu wewe unakuwa vile kama mtumwa, unalazimishwa na nini. Anayekuambia maneno kama hayo ana wigi tano ndani anazibadilisha. Kuna wigi ya browni, kuna nyingine nyeusi, kuna kucha za kwenye madro zimejazana. Halafu yeye anataka wewe uvue hijabu, yeye akavae wigi. Halafu akwambie wewe hujiamini, halafu yeye anajiamini. Hii ni mantiki ya aina gani kwa mwanamke wa Kiislamu kuweza kuelewa jambo kama hili? Vazi la hijabu ni vazi la heshima, ni tunu ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoivaa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajiheshimisha, unajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu. Ndugu zangu wazazi, tuwe mfano mzuri wa kuweza kuwafanya mabinti zetu watuigize kwa kuvaa hijabu za kisheria, hijabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha kheri, na walipe wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kuweza kutafuta hijabu hizi za kuwastiri mabinti zetu, na tunaomba juhudi hizi ziendelee, na kila yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia basi aonyeshe njia ya kuunga mkono katika kampeni hii muhimu ya kueneza hijab katika jamii yetu ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.